Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tunasubiri kwa hamu kuona itakuwa vipi kwa Maritini mara baada ya kukubali kupelekwa Iringa kwa mganga ili kusudi na yeye apate utajiri kama alivyo rafiki yake Jafet Kihanga, na itakuwaje mara baada ya Maritini kufika katika hospitali ya Temeke ambako alikuwa amepigiwa simu na kupewa taarifa kwamba mke wake Rahima Abdul alikuwa hapo. Tuje kwanza huku upande wa pili ambako sasa tunaona ni kama vile Vicky alikuwa anaanza kumwelewa mzungu Katsi Bernardi taratibu, na sasa alikuwa hamkazi tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Je, hiyo ilikuwa ni mara baada ya kwenda kule Ubungo kwa Maritini na kuona vile ambavyo alikuwa analea mtoto na kuvunjika kabisa moyo kwamba labda Maritini atakuwa ameshaoa, ama ilikuwa ni kwa sababu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Siku hiyo mzungu Katsi hakutaka kugusia hoja za mapenzi kabisa. Alianza kumuuliza Victoria kuhusu kazi na maendeleo ya kampuni, na hakuacha kumpongeza na kumpatia moyo kwamba apambane na kuongeza juhudi katika kazi, kwa sababu siku zote bila kazi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Walimaliza kula majira ya saa 7 za usiku na mzungu Katsi akalipa bili zote na kisha walianza safari ya kuondoka, ambapo Katsi alifika mpaka nyumbani kwa Vicky. Nyumba imependeza sana kusema kweli kabisa. Na wewe ni msafi sana eh? Alikuwa anazungumza pale Katsi. Picha mbalimbali zikiwa ukutani na kapeti la manyoya lilikuwa chini pamoja na urembo ndani ya sebule hiyo vilimfanya Katsi azidi kuvutiwa na mwanamke huyo mrembo wa sura na msafi wa kila kitu. Akamsogelea na kisha kumshika kiuno. Kilikuwa ni kitendo ambacho Vicky hakuwa ametegemea kabisa, kwa sababu alikuwa amempatia mgongo Katsi. Kwa hivyo ilimfanya aruke kidogo kama mtu ambaye alikuwa ametekenywa kwenye nyonga. Hiyo ilimfanya Katsi ampige busu shingoni kwa namna ya kipekee, ambapo ilikuwa ni kama alimnyonya fulani hivi. Vicky alikunja mabega na kushusha pumzi nzito. Lakini pia mzungu hakuishi hapo. Kwa kutumia mikono yake yote miwili alianza kumpapasa nyonga taratibu, na hiyo ilimfanya Vicky aishike mikono ya Katsi kwa nia ya kuitoa, lakini alishindwa nguvu na shetani, kwa sababu alihisi damu yake ilikuwa na mwenda mbio mno. Alianza kufumba macho kama mtu ambaye alikuwa anasikilizia kitu fulani. Mikono ya mzungu taratibu ikaanza kuingia ndani ya tumbo lake, ambapo alipitisha mkono taratibu kwenye kitovu cha Vicky, akashuka kidogo chini ambapo alikumbana na sketi ya mpira. Haikuwa ni tabu sana. Mpira ulivutika na Katsi akaingiza mkono wake ndani kutafuta ikulu ilipo. Ingawa hakuwa na papara, alikuwa ameshajua mpaka hatua ambayo alikuwa amefikia Vicky hawezi kabisa kuchomoa tena. Vidole vyake vilipita taratibu mpaka kwenye nyasi ambazo zilikuwa ni fupi fupi kiasi. Mkono ukapita mpaka chini kabisa, ambapo hapo aliigusa ikulu na alianza kuichezea akitumia kidole chake. Hiyo ilimfanya Vicky aanze kutoa mguno, na huku alikuwa anamshika Katsi mkono wake ili kusudi asiache kufanya hivyo. Hapo ndipo sasa mzungu hakufanya makosa kabisa. Akamgeuza mbele na wakaanza kuangaliana. Walianza kunyonyana midomo yao kwa fujo pale pale. Vicky alihisi miguu yake ilikuwa imeparalaizi, hakuweza tena kuendelea kusimama. Alikuwa amelegea kabisa na kuanza kurejea nyuma taratibu. Jambo hilo likamfanya Katsi aanze kuitoa nguo yake ya juu na kisha ikafuata sketi na nguo ya ndani. Vicky sasa alikuwa amebaki kama alivyozaliwa. Katsi hakufanya makosa. Hatua ya kwanza tu alianza kupiga deki bahari na kuzidi kumpagawisha mrembo binti mlokole huyu, ambaye sekunde 5 tu baadaye alibana miguu yake kumaanisha kwamba tayari alikuwa amefika. Hata hivyo Katsi aliendelea tu na utundu. Hakutaka papara, alianza kumtomasa chuchu na kuzilamba. Akavua nguo zake na yeye kwa haraka na kisha kumnyanyua juu juu. Miguu ya Vicky ilikuwa imejizungusha kwenye kiuno cha Katsi na mikono yake ilikuwa shingoni.
Akampeleka mpaka ukutani akiwa juu juu vile vile, akamweka ukutani. Katsi alianza utundo wake huku Viki akiwa juu. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa katika dunia nyingine kabisa ya huba. Akamkumbatia Katsi kwa nguvu. Viki alikuwa anapiga kelele za raha kwa sauti ya juu kabisa. Na kama nyumba hiyo ingekuwa iko Uswahilini kama Tandale kwa tumbo huko, basi sauti yake ingekuwa inasikika vizuri kabisa kwa nje, kwa sababu kusema kweli kabisa kelele zilikuwa ni nyingi mno. Katsi alikuwa ni kama amepandwa na wazimu. Akamtoa Viki ukutani na kisha kumweka juu ya meza ya kulia chakula ambayo ilikuwa fupi kidogo. Akaichanua miguu yake huku na kule, yani kifo cha mende. Kazi ikaendelea tu kama kawaida, na huku mzungu Katsi alikuwa ananyonga kiuno. Mikono ya Viki ilikuwa inahangaika huku na kule na kufanya Katsi aishike huku akiwa anaendelea tu na kibarua hicho ambacho hakina malipo. Walimaliza tendo hilo wakiwa juu ya meza na kumfanya Viki afumbue macho yake. Hata hivyo macho yake yalikuwa yamelegea Viki. Ndio umefanya kitu gani sasa Katsi? Viki alikuwa anazungumza pale kwa namna ya kulaumu. Alikuwa analalamika sana, lakini mwisho wa siku Katsi alimtuliza na kumwambia kwamba hakuna chochote ambacho kimeharibika kwa sababu yeye hakuwa na nia ya kumchezea. Alikuwa anataka kumuoa kweli kweli. Lakini tambua kabisa kwamba tumezini, tumemkosea sana Mungu. Inabidi tuende kanisani kutubu. Alikuwa anazungumza pale Viki. Katsi hakuwa kabisa na upingamizi. Kwa kumtazama Viki machoni akajua kabisa kwamba tayari Viki alikuwa ameshaingia laini na alikuwa amejaa ndani ya 18 zake. Kiufupi ni kwamba ndege ambaye alikuwa anamwinda kwa miezi mingi tayari alikuwa ameingia kwenye mtego wake na hakuwa na haja ya kutumia manati tena. Tukielekea tena upande wa pili huko hospitali Temeke, uso wa Rahima uliharibika vibaya mno. Hakuwa anatamanika kabisa hata kumtazama. Usingeweza kabisa kumwangalia mara mbili mbili. Pamoja na madaktari kufanya juhudi za kuokoa hali iliyotokea ili kusudi iwe sawa, lakini walishindwa kabisa kwa sababu alikuwa ameshachelewa tayari. Kwa maana hiyo ni kwamba uso wa Rahima usingeweza kabisa kurejea katika hali yake ya mwanzo, na ulikuwa umeharibika na ukawa na mabonde mabonde kama fenesi. Ngozi yote ya juu ilitoka na kufanya atishe mno. Usingeweza kabisa kumtazama mara mbili mbili, ama ungekutana naye usiku ungetimua mbio kwa kufikiria kwamba ulikuwa umekutana na jini. Rahima alikuwa amekaa pale hospitalini kwa muda wa siku 3. Bili ilipotoka, Martini Chalamila alishtuka mno na kutumbua macho yake kama mjusi aliyebanwa na mlango. Milioni 4? Martini alikuwa anauliza pale kwa mshtuko mno kwa namna ya kushangaa. Ndio, ni milioni 4. Basi haina shida dokta. Wacha kwanza niende hapo ATM nikatoe mara moja. Nipieni dakika 20 tu. Alikuwa anazungumza pale Martini. Mfukoni hakuwa na pesa kabisa, wala sehemu yoyote ile hakuwa na pesa. Alipotoka nje alitafuta daladala na kisha kurejea nyumbani kwake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alifanya ilikuwa ni kumpigia simu rafiki yake Jafe waonane ili kusudi ampeleke Iringa akamwonyeshe namna ya kupata utajiri. Kwa maisha ambayo alikuwa amepitia Bwana Martini, alikuwa yuko tayari kufanya kitu chochote kwa muda huo ili tu awe tajiri. Lakini pia nabadilisha namba Jafe, nitakupigia kwa namba nyingine sasa hivi hapa ili kusudi usave. Basi hakuna shida kabisa Martini. Jioni tuonane ili kusudi nikupatie ratiba kamili. Sawa, na kusubiria wewe tu Jafe. Alikuwa anazungumza pale Martini, na ni kweli kabisa Martini hakuwa anatania. Siku hiyo alibadilisha namba ya simu na alikuwa na mpango wa kuhama kabisa eneo ambalo alikuwa anaishi. Mbali na kukimbia bili katika hospitali ya Temeke na kumtosa kabisa mpenzi wake Rahima, lakini pia alikuwa anaamini kabisa kwamba mara baada ya kupata utajiri, sehemu kama hiyo isingekuwa na hadhi tena yeye kuishi. Ghafla akaanza kujenga taswira kichwani mwake namna vile ambavyo atakuwa tajiri mkubwa, akiendesha magari ya kifahari na kumiliki biashara kubwa kubwa ndani na hata nje ya nchi pia. Kwake siku hiyo masaa yalikuwa yanasogea kwa mwendo wa ajuza. Mpaka inafika jioni alimpigia simu rafiki yake Jafe sio chini ya mara 4. Mara zote alikuwa anamuuliza kama ameshamaliza kazi zake na kumpatia ratiba ya safari ama vipi. Kwa sasa wewe umeshajiandaa tayari au? Jafe alikuwa anamuuliza pale swali Martini kwenye simu. Kaka, mimi niko tayari muda mrefu tu. Labda kujiandaa kivipi unakumaanisha?
Kujiandaa tu na safari Maritini. Inabidi tuondoke leo. Namalizia kumwaga gari langu ili hapa gereji na kuja ili kusudi tuondoke, sawa? Nikukute Ubungo hapo. Sawa, hakuna shida kabisa kaka, mimi nipo tu nakusubiria. Maritini alikuwa anajibu vile. Hatimaye sasa majira ya saa 1 za usiku safari ya kuelekea Iringa ilianza mara moja, ambapo walitumia gari la Jafe aina ya Land Cruiser mkonge. Ndani ya gari walikuwepo watu wawili tu. Hapo sasa Jafe alikuwa anajaribu kumwelezea Maritini mambo yatakavyokuwa na jinsi vile ambavyo anatakiwa kutunza siri. Na siku zote tambua kabisa kwamba kuingia ndani ya hiki chama ni rahisi sana, lakini kutoka ni jambo ambalo haliwezekani. Kama utataka kutoka basi adhabu yake lazima ufe. Alikuwa anazungumza pale Jafe. Maritini alimeza mate ya uoga na kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni sharti gumu sana, lakini alikuwa anaamini kwamba kama akiingia na kupata huo utajiri asingekuwa na sababu yoyote ya kutoka tena. Mimi niko tayari kabisa kutekeleza masharti yote ndugu yangu, na kwa namna hivi maisha yalivyonichapa Jafe, siwezi kabisa kuwa na sababu ya kutoka ndani ya hicho chama, haki ya Mungu tena. Basi hakuna shida kabisa bwana Maritini, tutayasikiliza na masharti yao mengine, lakini ujifunze kuweka siri. Mimi nimekwambia wewe kwa sababu niliomba ruhusa kwa kiongozi, na nilikuwa naamini kabisa kwamba ningekuleta kwenye chama, na ndio maana nilikueleza haya mambo. Kwa hivyo na wewe jitahidi sana kutunza siri, na kama unamweleza mtu hakikisha kwamba unamshawishi mpaka anajiunga na yeye. Sawa sawa? Sawa Jafe, nitafanya hivyo. Ukitafuta mtu alafu akajiunga unapewa na bonus. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Jafe. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu. Walifika Msavu mkoani Morogoro saa 4 za usiku. Hapo alikula chakula na kuendelea tu na safari kama kawaida, ambapo aliingia Iringa majira ya usiku sana. Wakatafuta hoteli nzuri katika maeneo ya Isimani. Asubuhi ya kesho yake ilivyofika wakanywa chai na safari ikaendelea kama kawaida. Safari ya kutoka pale Iringa ilikuwa ni ndefu mpaka walivyofika Kilolo. Hapo alisubiri dakika 20, akaingia ndani ya gari mzee mmoja wa makamo ambaye alikuwa na ndevu. Walisalimiana na Jafe na kisha akamtizama Maritini kwa macho fulani ya kumdadisi. Akamtazama tena Maritini na kutikisa kichwa chake kukubali jambo fulani, na hapo safari ikaanza tena. Ndani ya gari Maritini alikuwa na sisimuko mwili wake, na wakati mwingine alikuwa anatamani kugairisha mpango wake wa kuwa tajiri, lakini sasa alikuwa anashindwa kwa sababu kama ni maji tayari alikuwa ameshayavulia nguo. Ilikuwa ni lazima tu ayaoge. Ndani ya dakika 15 walisimamisha gari nje ya nyumba moja kubwa iliyokuwa na geti jekundu. Tumeshafika tayari jamani, tushuke. Jafe alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuzima gari na kumwona Maritini alikuwa anashangaa shangaa. Mara baada ya kushuka waliingia ndani ya nyumba hiyo ambapo ndani yake kulikuwa na magari mengine manne. Wakaingia ndani ambapo kulikuwa na harufu ya udi na ubani. Wakapandisha ngazi na kuingia ndani ya chumba ambacho kilikuwa na giza totoro. Taa ikawashwa, mwanga hafifu ukatokea. Maritini akaambiwa avue nguo zake zote na kubaki uchi wa mnyama, na kisha akae juu ya sinia kubwa ambalo lilikuwa na rangi ya dhahabu. Pale pale udi ukawashwa. Yule mzee waliyemchukua akafunga kitambaa chekundu kichwani na kisha akaanza kuzungumza Kiarabu. Kwanza kabisa unatakiwa kufa kwa muda wa siku 4. Ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya Maritini apigwe na bumbuazi. Alikuwa anahisi kama vile utumbo ulikuwa na muuma. Alikuwa anaogopa kiasi kwamba jasho jembamba lilikuwa linamtoka katika mfereji wa mgongo. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, penzi la mzungu Katsi Bernard pamoja na Vicky lilikuwa limechipua rasmi kabisa. Walikuwa ni kama kumbikumbi, kwa sababu kila siku walikuwa wanaongozana kila sehemu ambayo alikuwa anakwenda. Kila jioni Katsi ilikuwa na malazimu kumrudisha Vicky kule Masaki. Ingawa nyumba hii alikuwa amemnunulia Vicky na alikuwa na uwezo wa kuhamia pia ili kusudi wakae wote, lakini hakutaka kufanya kama hivyo mpaka wafunge ndoa. Hata hivyo Katsi hakutaka kuishi katika nyumba hiyo, akiamini kabisa kwamba haikuwa ni nyumba ya hadhi yake. Badala yake alinunua nyumba maeneo ya Mbezi Beach ufukweni mwa bahari, na alifanya hivyo kimya kimya bila kumshirikisha Vicky. Alichofanya mzungu huyu ilikuwa ni kuvunja nyumba ambayo alikuwa amenunua na kisha kuanza kuikarabati upya kabisa vile ambavyo anataka yeye. Kampuni ya Katz ilikuwa inamuingizia pesa nyingi kwa muda mfupi mno. Katika matajiri ambao usingeacha kabisa kuwataja mdomoni, ni lazima Katz Bernard angekuwepo. Tofauti na watu wengine, yeye alikuwa ni raia wa Kimarekani. Hata hivyo hilo halikumsumbua kabisa. Alikuwa amedhamiria na kutaka kuhamia kabisa nchini Tanzania. Alikwenda mbali zaidi na kutaka kabisa kubadilisha uraia na kuwa Mtanzania, na aliamini kabisa kwamba hilo lingewezekana. Katika mikakati yake alijiwekea kwamba akishafunga ndoa na Vicky, ndoto yake itakuwa imetimia tayari. Mzungu Katz Bernard hakuacha kumnunulia zawadi Vicky ili kusudi kupalilia penzi lake. Alikuwa anafanya hivyo kila siku, na hiyo ilikuwa inapelekea mpaka Vicky ajihisi yuko peponi na sio duniani tena. Raha ambazo alikuwa anapewa na mzungu kila mwanamke alikuwa anatamani kuzipata. Vicky shida alikuwa anazisikia tu kwa watu. Akaunti yake ya benki ilikuwa inajazwa pesa za kutosha kila muda. Mwezi mmoja baadaye akanunuliwa gari jingine la kifahari. Licha ya kwamba alikuwa na mzungu Katz, lakini hakuacha kumwomba Mungu, na huku akiwa anamshirikisha mtumishi wa Mungu Ezekieli, ambaye hata usiku akilala alikuwa anamweka Vicky katika maombi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba bado mwanamke huyu alikuwa anawindwa na wachawi, kwa sababu mara nyingi alikuwa anaoteshwa ndoto za ajabu ajabu akiwa usingizini. Na nakuomba sana Vicky, usije kumwacha Mungu wako na ukajikuta unatetereka kwenye imani yako. Bado uko na vita kubwa sana katika maisha yako. Sawa sawa. Mtumishi wa Mungu Ezekieli siku hiyo alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Vicky wakati wapo ofisini kwa mtumishi huyo, kwa sababu Ezekieli aliamua kufungua kanisa lake mwenyewe, na haikuchukua miezi miwili akawa amepata mamia ya watu ambao walikuwa wanakuja kusali. Mimi nazidi kumwomba Mungu kila siku mtumishi, sijaacha kabisa kusema kweli. Basi usije kabisa ukaacha. Adui shetani anatumika kila njia kukuangamiza. Amina mchungaji, nitaendelea kujitahidi. Mtumishi Ezekieli Joashi pamoja na Vicky walifumba macho na kusali kwa pamoja, na kisha Vicky aliondoka zake. Mtumishi huyu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba bado shangazi mama Emi alikuwa anamwinda Vicky kwa udi na uvumba. Kwa sasa maombi yake alikuwa anaamini kabisa kwamba yanaangamiza nguvu hizo zote za mama Emi. Mara baada ya mama Emi kugundua kwamba mchungaji Ezekieli ndiye kizingiti na kikwazo kikubwa, alichofanya ilikuwa ni kutumia njia nyingine ya pili, akiamini kabisa kwamba hiyo ingemtingisha mchungaji Ezekieli. Siku hiyo Jumapili kanisani kwa mchungaji Ezekieli kulikuwa na ugeni, na lilikuwa ni jambo ambalo lilimshangaza kweli mchungaji, lakini alikuwa amelijua. Mbele kabisa kwenye viti walikuwa wamekaa wanawake wawili warembo kwa kiasi cha kutosha. Hata nguo ambazo walikuwa wamevaa wanawake hawa, kwa mwanamume yoyote yule ilikuwa ni lazima tu usisimke mwili wako. Walikuwa wamevaa vimini na kufanya nusu ya mapaja yao kuwa wazi kabisa, na mbaya zaidi walikuwa wamekaa katika viti vya mbele kabisa na kutanua miguu yao, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba mtumishi huyu alikuwa anaona kila kitu. Lakini sio hivyo tu, hata vifua vyao walikuwa wamevibusti, nusu ya maziwa yao yalikuwa nje. Muda wote mtumishi wa Mungu Ezekieli alikuwa anakemea jambo hilo, na alikuwa anajua kabisa kwamba hayo yalikuwa ni mapepo, na kwa muda huo walikuwa wanajaribu kuitingisha imani yake. Ibada iliisha majira ya saa 7 za mchana, na mtumishi Ezekieli alielekea ofisini kwake. Hakukaa sana, mlango ukagongwa, wanawake wale wawili wakaingia. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni ilisikika. Mwanamke mrembo mrefu mwenye umbo matata alikuwa anamsalimia mtumishi Ezekieli, na huku alikuwa anarembua macho yake. Yule mwanamke mwingine bila ustaarabu akatembea na kukaa juu ya meza ya Ezekieli, na huku alikuwa anajipapasa mwilini mwake, hususan katika sehemu za maziwa. Mtumishi wa Mungu Ezekieli hakusubiria mambo mengine yaendelee. Pale pale akaanza kushusha maombezi akiwa anakemea mapepo hayo ambayo yalikuwa yamefuata mpaka kanisani kwake ili kusudi kuja kumpima imani. Ghafla wanawake wale wakaanza kuwashwa na huku walikuwa na garagara chini. Mtumishi Ezekieli hakuisha hapo. Alichukua maji ya baraka na kuanza kuwamwagia, akawaita wachungaji wengine na kisha kuanza kuomba kumkemea pepo pia. Majaribu kwa mtumishi Ezekieli yalikuwa ni sehemu ya maisha yake, lakini hilo halikumteteresha kabisa. Shetani alikuwa na mipango mingi sana. Ghafla pepo akamwingia mlinzi wake wa getini.
Siku hiyo alianza kutembea mpaka sebuleni na huku alikuwa anaangalia huko na kule, na kisha alichukua funguo za gari akawasha na kwenda mpaka Manzese ambapo huko aliwachukua vijana wawili. Twende tukaibe kule posta. Kuna sonara mmoja na vitu vya thamani. Nina shida sana na pesa jamani. Huyo alikuwa ni mlinzi wa mtumishi Ezekieli. Majina yake alikuwa anaitwa Johnson Masangula. Alikuwa anatoa hilo wazo na wenzake wote wakaunga mkono. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na kipingamizi kwa sababu kundi hilo lilikuwa limejipanga vizuri kabisa. Walikuwa ni bastora siku hiyo hiyo na kisha kuingia posta kwenye sonara ya Muhindi. Walifanikiwa kuingia na kuiba dhahabu na huku Wahindi wawili wakiwa chini ya ulinzi. Katika hali wasiotarajia ukasikika mlio mkubwa wa risasi. Mungu wangu, umefanya kitu gani tena? Muhindi mmoja alikuwa yuko chini na alikuwa amepigwa risasi ya kifua. Damu nyingi zilikuwa zinamvuja. Jambo hilo likafanya sasa wote watoke nje kwa haraka haraka, wakapiga risasi juu ili kusudi kuwatawanya watu, na kisha walichukua gari na kuondoka nalo. Mkakati wa uvamizi wao haukuwa professional kabisa. Ingawa walifanikiwa ndio kutoka katika eneo hilo salama, lakini haikuwa ni rahisi kabisa kama vile ambavyo alikuwa anafikiria. Kwa sababu mara baada ya kurudisha gari nyumbani kwa mchungaji, plate namba za mmiliki wa gari hilo zikaanza kusakwa. Haikuchukua masaa matatu akamjua mmiliki alikuwa ni mtumishi Ezekiel Joash. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kusema kweli kabisa kwa jeshi la polisi. Majira ya saa 11 za jioni mtumishi Ezekiel Joash aliegesha gari lake nyumbani kwake, lakini mlinzi hakuwepo. Hata hivyo aliteremka na kisha kutembea. Hakuelewa kabisa nyuma yake kulikuwa na gari ambalo lilikuwa na askari kanzu ndani. Alivyoingia ndani ya geti na wao wakashuka kwenye gari, wakatembea taratibu na kisha kugonga geti. Ilikuwa bado mtumishi Ezekiel hajafika mlangoni. Aligeuka na kisha kulifuata geti ambalo lilikuwa linagongwa. Kitendo cha kufungua tu geti, alikutana na wanaume watatu ambao hawa walikuwa wanamuonyesha vitambulisho kwamba walikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Mchungaji feki kabisa wewe, jambazi mkubwa kabisa, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Mmoja kati ya askari alikuwa anazungumza vile kwa jazba na kumfanya mtumishi Ezekiel ashangae. Na gari lenyewe lile pale. Askari mwingine alikuwa anazungumza vile. Walivyopiga macho kwenye maegesho ya magari, ni kweli kabisa wakaliona gari Toyota Prado. Kabla hata mtumishi Ezekiel hajajibu chochote kile, alinaswa kibao cha shavu. Hakukuwa na muda wa kujieleza. Pale pale akafungwa pingu kwa nyuma kwenye mikono yake na kisha kutolewa nje. Majirani walikuwa wanashangazwa mno na tukio hilo bila kuelewa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Walikuwa wanasikia tu askari wanasema kwamba jambazi mkubwa kabisa wewe, unajifanya mchungaji, ingia ndani ya gari. Kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni tukio lililowashangaza majirani wengi. Hata hivyo mtumishi wa Mungu Ezekieli alikuwa anajua kwamba huo wote ulikuwa ni mpango wa shetani kumtingisha. Lakini pamoja na yote kutokea, katika moyo wake alikuwa anamshukuru tu Mungu kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kufanya kama hivyo ilikuwa ni sawa na kumpiga chura teke, kwani alikuwa anaamini angeenda huko mahabusu ingekuwa ni rahisi kupenyeza neno la Mungu pia. Tukielekea tena huko upande wa pili, mbali na kuomba msamaha akiwa anajitetea kwa vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anafanya dhidi ya mke wake, lakini mke wake huyo Pendo Jonas hakuelewa kabisa. Alikuwa anahitaji talaka yake mara moja, na ili kuonyesha msisitizo wa jambo hilo, Pendo alikuwa amehama kabisa chumba cha kulala. Hakuwa anataka kulala pamoja na mume wake Benjamin Ngoi kitanda kimoja ama hata chumba moja. Wiki moja baadaye, Benjamin Ngoi akaitwa mahakamani ili kusudi kusikiliza shauri la talaka ambalo Pendo John alikuwa ameliwasilisha mahakamani. Benjamin Ngoi aligoma kabisa kusaini talaka, akisema kwamba mambo hayo angeamaliza tu kifamilia. Nitamalizana tu kifamilia na mke wangu, tafadhali sana. Ni hasira tu zimemkamata. Naomba nipatieni muda nikazungumze naye. Alikuwa anazungumza pale Benjamin Ngoi na kisha kuondoka zake, na huku alikuwa anampigia simu Pendo akitumia kila aina ya msamaha, lakini ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa ukitarajia kwamba atacheza. Hata hivyo Ngoi maji yalikuwa shingoni. Alichokifanya bwana Benjamin ilikuwa ni kumtafuta dada yake Pendo ambaye huyu alikuwa anaitwa Paula.
na kisha kumweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na alikuwa anakiri kabisa kwamba alikuwa anajuta kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Basi hakuna shida kabisa shemeji, mimi nitajaribu kuzungumza na Pendo. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa shemeji. Alikuwa anazungumza pale Paula, na ili kusudi kumpumbaza zaidi alimpatia shemeji yake huyo shilingi milioni 2 ili kusudi afanye juu chini Pendo amsamehe. Lakini sasa kila kitu kilikuwa tofauti, kwa sababu kusema kweli kabisa Pendo hakuwa anataka kusikiliza la mtu. Na kama hutaki kunipatia talaka yangu, basi mimi naondoka na watoto watakapofunga shule nitawafuata. Pendo alikuwa anazungumza vile, na ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu tayari alikuwa amepanga mabegi yake ya nguo, na hilo likamfanya Benjamin Ngoi kutetemeka kwa uoga, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba kila kitu kwake kinakwenda kuvurugika. Alijaribu sana kuomba kila aina ya msamaha, lakini bado Pendo alikuwa ni mgumu sana kuelewa. Tafadhali sana mke wangu, naomba nisamehe. Ni kosa gani duniani ambalo haliwezi kupewa msamaha mke wangu? Nimeshakusamehe Benjamin, lakini tu hatuwezi kabisa kuendelea kuwa pamoja. Siwezi kabisa kuendelea kuwa na wewe, na usijisumbue kabisa kuniomba msamaha tena, kwa sababu siwezi kubadilisha kabisa msimamo wangu. Kwa sasa nifanye kitu gani ili kusudi upate kunisamehe mke wangu? Hebu niambie basi mke wangu, nifanye kitu gani ili kusudi nikusamehe? Nenda mahakamani kasaini talaka yangu na kisha unipe. Na kama unaishi nataka talaka ili kusudi tugawane mali zako, basi toa kabisa akili zako za upumbavu kichwani mwako. Mimi sitaki kitu chochote kutoka kwako Benjamin, isipokuwa nitapambana tu na watoto wangu wapate haki zao basi. Alikuwa anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa anaburuza mabegi yake mpaka nje, ambapo huku aliingiza ndani ya gari, huku Benjamin Ngoi alikuwa nyuma nyuma tu kama mkia. Benjamin Ngoi hakuamini kabisa, kwa sababu mke wake Pendo aligeuza gari na kuliondoa kwa kasi, akimwacha Benja alikuwa anasindikiza tu kwa macho. Tukielekea tena kule mkoani Iringa, ambako Martin Chalamila alikuwa amepelekwa na rafiki yake Jafe kwa ajili ya kutaka utajiri. Huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na tunakumbuka vizuri mara ya mwisho kauli ambayo Martin alikuwa ameambiwa ilimshtua sana, kwamba alikuwa anatakiwa kufa kwa siku 4. Samahani, sijaelewa. Hujaelewa kitu gani? Nasema kwamba unatakiwa kufa na kisha utafufuka. Kufa kivipi tena? Usijali kabisa Martini, niamini mimi. Siku zote mwanzo huwa anakuwa ni mgumu, lakini ukishakamilisha kila kitu basi maisha yako yatakuwa ni mazuri sana. Naomba nikutoe hofu kwa hilo Martini. Alikuwa anazungumza pale Jafe. Kwa sasa unataka kumaanisha kwamba Jafe na wewe pia ulikufa ama? Ndio Martini, mimi pia nilishakufa na baadaye nikafufuka pia. Alikuwa anazungumza pale Jafe. Ndani ya chumba hicho kidogo, Martini na Jafe walikuwa wanazungumza. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba mapigo ya mbio ya Martini yalikuwa yanakwenda moyo, na wakati mwingine alikuwa anatamani hata kugairisha, lakini sasa maji alikuwa tayari ameshavulia nguo. Mzee aliwakatisha mara baada ya kurejea, na huku alikuwa na maji yaliyokuwa na rangi nyekundu. Akachukua kitambaa na kisha kutumbukiza ndani ya maji hayo, na kisha alianza kumpangusa nayo Martini katika mwili wake wote, akiwa hivyo hivyo uchi wa mnyama. Jafet, unaweza kaenda. Njoo wiki ijayo. Mwisho wa mwaka pia umekaribia. Unajua kitu gani ambacho unatakiwa kufanya, si ndio? Hakuna shida kabisa mzee. Safari hii ili kusudi tuweze kupata vizuri, basi tafuta watoto. Kivipi sasa mzee? Nitawezaje kutafuta watoto? Ni jambo dogo sana hilo. Jenga shule za chekechea na kisha tutaanzia hapo. Sawa sawa. Sawa mzee, nimekuelewa. Jafe alikuwa anajibu vile, kisha alisimama na kumwacha Martini ambaye huyu alikuwa pale chini ametumbua tu macho yake. Martini hakuwa anajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa.
Jafe, vipi unaondoka? Maritini alikuwa anauliza pale swali, ingawa alikuwa amesikia kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Hilo lilikuwa ni wazi kabisa kwamba Jafe alikuwa anaondoka, na Maritini alikuwa anauliza swali kwa uoga mkubwa. Lakini usijali kabisa Maritini, nitarejea tena. Lini utarudi? Ukishamalizana tu na mzee hapa nitarejea. Sawa kaka, basi nitakuwa nakupigia simu. Usijali Maritini. Jafe alikuwa anajibu vile. Maritini akabaki na mzee huyo ambaye alianza kuzungumza lugha ambayo alikuwa anajua mwenyewe, na kisha akasimama na kumtazama Maritini. Vipi, uko tayari? Mzee alikuwa anauliza pale swali. Mimi au? Ndio, wewe. Nakuuliza swali, uko tayari? Ndio, niko tayari. Alikuwa anajibu vile kwa pupa kweli kweli Maritini. Mzee huyo alichukua kuku na kisha akamchinja pale pale, damu zikaanza kumtoka. Akamchukua huyo kuku na kumweka kichwani kwa Maritini, ambapo damu zilikuwa zinamiminika kichwani mwake na kuzunguka mpaka shingoni. Dakika kama mbili baadaye, Maritini akaanza kuhisi kizunguzungu kikali. Nguvu zikaanza kumwishia taratibu, na huku alikuwa anahisi mwili wake ni wa baridi sana. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo nguvu zilikuwa zinamwishia. Pale pale bwana Maritini alipoteza fahamu na kudondoka. Tukielekea tena upande wa pili, ndege binafsi aina ya Auto Jaws Air 467 tayari ilikuwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwisho kabisa, na ilikuwa inaunguruma. Ilikuwa ni ndege nzuri kabisa ya kifahari. Majira ya saa 4 za asubuhi, Katsi pamoja na Viki wakaegesha gari kando ya ndege hiyo, na huku alikuwa na mabegi mikononi. Viki alikuwa anashangaa sana muda wote, lakini moyoni mwake alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana. Alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa anaelekea kula kuku kwa mrija. Alikuwa anajisifu sana kuwa na mzungu Katz Bernardi kwa sababu alikuwa anamuonyesha aina yoyote ya mapenzi. Mbali na hapo, mzungu huyu hakuwa na mkono wa birika. Ilikuwa ni lazima tu siku hiyo wasafiri kuelekea Dubai, Abu Dhabi, sio kikazi bali kula bata tu. Mzungu Katz Bernardi alikuwa anatembea na huku alikuwa ametunisha kifua chake mbele. Alikuwa amevimba tu kwa kujiona kwamba sasa yuko na mrembo Viki. Wakaanza kupanda ngazi na kuingia ndani ya ndege hiyo mara baada ya kupiga mihuri pasi zao za kusafiria. Vipi mpenzi, una enjoy? Katsi alikuwa anamuuliza pale swali Viki mara baada ya kumuona alikuwa amekaa dirishani anaangalia nje. Maisha ambayo alikuwa anayaishi kwa sasa Viki alikuwa anayaona kwenye sinema tu. Kusema ukweli kabisa hakuwa na tofauti na mtu ambaye alikuwa anaishi peponi. Ndiyo mpenzi wangu, kusema ukweli kabisa na enjoy sana. Alikuwa anazungumza pale Viki. Mzungu akatabasamu na kumsogelea Viki, ambapo alimpatia busu juu ya paji la uso wake na kisha alikaa tu akisubiria ndege iruke angani. Dakika kama 30 baadaye ndege ikaanza kutembea taratibu na mwisho ikaanza kuchanganya na kupaa angani. Ndani ya ndege hiyo walikuwa watu wawili tu, ukitoa mhudumu mmoja pamoja na marubani. Mhudumu wa kizungu ambaye alikuwa ni msafi na nadhifu mrefu aliwafuata na kuwauliza kama wangependelea kula chakula chochote ama kinywaji pengine, labda kwa baadaye, sio kwa sasa. Katsi alikuwa anazungumza vile, ambapo Viki na yeye alikubali kwamba watakula baadaye. Ndege hii kusema ukweli kabisa ilikuwa ni ndege ya kifahari mno. Mbele kulikuwa na TV kubwa, makochi mapana pamoja na viti virefu. Mhudumu alivyoondoka, Katsi alisimama na kufunga mlango, akamsogelea karibu Viki, akamvuta na kisha kuanza kumnyonya mdomo wake, na huku alikuwa anampapasa nyonga zake. Hilo likamfanya Viki asisimke mno mwili wake, na yeye akafumba macho, na huku walikuwa wanaendelea kubadilishana mate. Walikuwa angani bado. Katsi akamsogelea Viki karibu na sofa pembeni, akaitoa nguo yake ya juu, akapitisha mikono yake nyuma ya mgongo wake na kuitoa sidiria pia. Kifua cha Viki kikawa wazi kabisa. Mzungu huyu hakuchelewa, akatoa ulimi wake na kisha kuanza kulamba chuchu za Viki, ambapo kwa muda ule ule pia mkono wake mmoja akaanza kuupeleka ndani ya mgodi wa Viki. Alivyofikia akaanza kupikichua taratibu. Viki akaanza kuguna kwa raha ndani kwa ndani.
Alifumba macho yake kwa mahaba kwa sababu alikuwa anahisi raha za ajabu. Hali ya ujoto joto ndani ya mgodi wake ulimfanya anyanyue nyonga zake na kushika kichwa cha Katsi ambaye kwa muda huo alikuwa anapiga deki baharini, na hiyo ilimfanya hisi yuko katika dunia nyingine kabisa ya raha. Akaona kama alikuwa juu kabisa ya dunia na vitu vyote alikuwa anaviona kwa chini. Damu ilikuwa na mchemka mno katika mwili wake na alikuwa anahisi kama vile damu ilikuwa imeacha kutembea kwa muda. Mzungu Katsi hakuwa na papara hata kidogo. Ndio kwanza mkono wake mmoja alikuwa anaupeleka kwenye chuchu za Viki. Alianza kuzipapasa na huku alikuwa anaendelea tu na zoezi la kudeki bahari. Alivyohisi muda ulikuwa umefika, mzungu akajipindua na kisha kulala chali akimtaka Viki akae juu yake, yani ajisevie yeye mwenyewe. Viki hakuwa ni mtundu sana kwenye mapenzi, lakini alikaa vile vile akiwa anajitahidi kujisevia. Alinyonga kiuno chake kadri vile ambavyo alikuwa anaweza, na huku akiwa anaangalia juu akiwa amefumba macho. Hiyo ilimfanya mzungu Katsi amshike kiuno chake barabara, na huku akiwa anamsaidia kukipeleka huku na kule. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajali kwamba wako ndani ya ndege, na kwa muda huo ndege ilikuwa angani kuelekea Abu Dhabi. Kila kitu kwao kilikuwa ni burudani tu. Viki alivyochoka kukaa juu, Katsi akampindua na kisha kuanza kumpelekea moto kwa chini. Walimaliza tendo hilo na Katsi akiwa amelala kifuani kwa Viki akampiga mabusu juu ya paji la uso lake na huku alikuwa na tabasamu. Kusema ukweli kabisa, nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia baby. Viki alikuwa anajibu vile. Ndege hii ilikuwa ni ndege ya kifahari sana, kwa sababu pale pale pembeni kulikuwa na mlango wa bafuni. Wote waliingia na kisha kuoga na kubadilisha nguo, wakarejea tena kwenye viti na kuendelea tu na stori za hapa na pale, hususan stori kuhusu maisha na ndoa yao itakavyokuwa. Kila mtu alikuwa anamuona mwenzake kama mpya kabisa. Na hata hivyo walikuwa wanatamani ndege ifike mapema ili kusudi wafurahie muda wao. Kiufupi ni kwamba hawa watu wawili walikuwa ni kama vile wanakwenda fungate, na kumbe kwao ilikuwa ni kama kulipalilia tu penzi lao jipya. Majira ya saa 5 za usiku, ndege aliyokodi Katsi Bernardi akiwa pamoja na mpenzi wake Viki ndani yake ilitua katika uwanja wa ndege wa Dubai International Airport. Wote waliteremka na kisha kushukuru. Katsi akatembea mpaka mapokezi ambapo alijitambulisha kwa mwanamke mmoja mrembo wa Kiarabu, akapewa maelekezo, ndipo sasa alitoka nje na kusimama. Hawakukaa sana hapo nje na Viki. Gari moja ya kifahari aina ya Rolls Royce ikasimama kando, wakafunguliwa mlango na mlinzi maalum na kisha wakaingia ndani ya gari. Kwa Viki vitu vyote hivyo kwake vilikuwa ni vigeni kabisa. Ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kabisa kutoka nje ya nchi. Alikuwa anayatazama tu magorofa marefu ya kifahari ya hapa Dubai na namna vile ambavyo mataa yalikuwa yanawaka huko na kule na kufanya jiji lote lipendeze kwa staili ya kipekee kabisa. Mara baada ya safari ya dakika chache, mataa ya jengo la Pond Park yalifanya gari lisimame. Hapo ndipo sasa Viki alitoa macho yake vizuri kushangaa magorofa marefu ambayo hakuona mwisho wake kabisa. Na mara tu baada ya taa kuruhusu, dereva alikuwa ni mjanja. Badala ya kunyosha barabara ya Villa, yeye alikunja Keshav, na hilo likamfanya Katsi ya tabasamu kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba dereva wake alikuwa anafupisha safari. Mkakati wa kuanzia hoteli na sehemu ambazo atatembelea ulikuwa umeshaandaliwa muda mrefu tu. Hata hivyo kwake Katsi mji huo haukuwa ni mgeni kabisa kwake. Kwani wewe ni mwenyeji wa huu mji au? Viki alivunja ukimya na kuuliza swali, na huku alikuwa anamwegemea Katsi kifuani. Tayari Viki alikuwa anajua na kwamba alikuwa ni mke halali kabisa wa mzungu, na ndio maana alikuwa anadeka muda wote na kujiachia. Ya, mimi ni mwenyeji sana huku. Nilishawahi kuishi huku zaidi ya miaka 5. Ulikuwa nafanya kitu gani huku? Nilikuwa nafanya biashara za mafuta kati ya Abu Dhabi na Alfaka. Nimeishi kidogo huku. Kumbe mwenzangu umetembea sana huku duniani. Ni mambo ya utafutaji tu mpenzi wangu. Niombe tu kwa Mungu nizidi kufanikiwa zaidi, kwa sababu hata hapa nilipo naona bado kabisa sijafanikiwa. Alikuwa anazungumza vile Katsi. Viki alishangazwa kwelikweli na kauli hiyo, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mzungu alikuwa ni tajiri, Halafu anasema kwamba eti anajua na kwamba hajafanikiwa. Yalikuwa ni maajabu. Hata hivyo Viki aliendelea tu kuuliza maswali ya hapa na pale, na huko mara kadhaa alikuwa anaibia ibia nje na kushangaa magorofa. Gari likasimama tena ndani ya hoteli ya kifahari ambayo hii ilikuwa inafanana kabisa na pepo. Hoteli hii inaitwa Grand Marriott Hotel. Ilikuwa ni hoteli kubwa iliyopo kando kando ya bahari. Magari ambayo yalikuwa nje yalikuwa ni ya kifahari kwa kiasi cha kutosha, na ngozi za watu ambao walikuwa humo zilikuwa ni ngozi za watu wa Kiarabu tu. Wasichana warembo wa Kiarabu wawili walifuata gari na kisha kuwapokea mizigo. Wakatangulia mbele. Vimini ambavyo walikuwa wamevaa vilikuwa vinafanya Viki ahisi wivu, na mara nyingi alikuwa anamtazama Katsi kama alikuwa busy kuwatazama hawa warembo ama vipi. Hata hivyo Katsi alikuwa busy tu kwenye simu yake, alikuwa na shati. Waliingia ndani ya lifti ambayo ilianza kushuka chini na sio kupanda juu. Walipofika chini kabisa wakaanza kutembea, na kuna jambo lilimshangaza mno Viki. Kwenye korido hiyo pembeni hakukuwa na ukuta, bali vilikuwa ni vioo tu. Kwa mara ya kwanza alikuwa anahisi labda ilikuwa ni wallpaper, na kumbe haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anafikiria. Ni kweli kabisa ukuta ulikuwa ni wa vioo na nje alikuwa anaona maji. Kiufupi ni kwamba walikuwa chini ya bahari, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuona samaki walikuwa wanazunguka huko na kule. Hofu ikaanza kumtanda Viki kwa sababu mambo kama hayo hakuwa amezoea. Akamshika Katsi mkono. Baby, naogopa. Usiogope baby, sawa? Kwa hivyo inamaanisha kwamba tuko chini ya maji kweli? Ndiyo mpenzi, tuko chini ya maji. Hapana, naogopa sana mpenzi. Maji yakipasua vioo na kisha kutufunikaje? Usijali kabisa, hicho hakiwezi kabisa kutokea. Baby bwana, mimi naogopa sana kufa kusema kweli. Viki alikuwa anazungumza vile kimadeko. Waliingia ndani ya chumba ambacho kilimtisha kweli kweli Viki. Ni wazi kabisa kwamba kilikuwa ni chumba cha vioo tu, yani nje alikuwa anaona samaki walikuwa wanapita pita huko na kule. Lakini pamoja na hayo, chumba kilikuwa ni kizuri sana na kilikuwa ni kikubwa. Wahudumu walipowafikisha chumbani wakaondoka zao. Karibu sana mpenzi wangu. Hapana kabisa baby, mimi siwezi kabisa kulala katika chumba hiki. Usingizi utakuja vipi baby, unaona samaki kabisa huko nje? Basi tutakesha, tutalala. Njoo karibu mpenzi. Alikuwa anazungumza vile mzungu Katsi. Alimvuta Viki na kisha kumshika kiuno. Akafungua mlango mwingine ambapo huko ilikuwa ni kama sebule. Kuna sehemu Katsi alibonyeza, weusi ukatanda kwenye kioo. Samaki sasa walikuwa hawaonekani tena, na hiyo ilimfanya Viki ashushe pumzi za afueni. Kwa Viki kusema kweli kabisa alikuwa anaenjoy maisha. Wakaanza kushikana shikana na mwisho wa siku akajikuta wako uchi wa mnyama, walikuwa wamelaliana na kila kitu kwao kilikuwa ni furaha tu. Huko juu kuna kasino. Vipi utapenda twende? Kasino? Si ndo zile ambazo watu wanacheza uchi kabisa? Hapana, sio kama ambavyo nafikiria wewe. Ni sehemu tu ya starehe kama zilivyo sehemu nyingine. Mzungu alikuwa anazungumza vile. Kwa Viki ilikuwa ni vigumu sana, lakini kwa nguvu ya penzi akajikuta alikuwa amekubali kwenda, na ni kweli kabisa walitoka na kisha kuingia huko kasino. Viki alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu kitendo cha kuingia tu ndani ya chumba hicho waliwaona wanawake wa Kiarabu na wazungu wakiwa kwenye chuma wanazunguka huko na kule, na huku walikuwa uchi wa mnyama kabisa. Na hiyo ilifanya Viki ashangazwe na mambo hayo ya kidunia na ya kishetani. Alisahau kabisa kama yeye alikuwa ni muumini mzuri wa kanisa, yote alikuwa ameyasahau. Hello mrembo. Jamaa mmoja alikuwa anamsalimia vile Viki kwa lugha ya Kiingereza wakati anapita na Katsi, na hiyo ilifanya Katsi aingiwe na wivu, lakini alipotezea tu. Wakatembea mpaka kwenye moja kati ya meza ambayo ilikuwa pembeni na kisha kukaa. Dili langu la kwanza kabisa kulipata ilikuwa ni shilingi bilioni 5. Na nakumbuka vizuri kabisa kwamba nilikuja kukaa hapa. Kwani hakukuwa na sehemu nyingine ya kukaa mpaka uje ukae hapa ama? Hapana, kuna mzee mmoja nilimfuata anaitwa Akino. Alisema kwamba nimfuate hapa. Akanisainia cheki yake nikaondoka zangu. Mara ya pili pia nikaja kufanya kikao katika floor ya juu.
Nilipata dili la mafuta lita 500,000. Baby, inaonyesha kwamba ulianza kushika pesa nyingi wakati bado kijana mdogo tu. Yeah. Na niliacha shule kwa sababu kwetu hatukuwa na uwezo kabisa wa kusomeshwa shule. Na mwanzo nilikwambia kwamba simjui kabisa babangu. Mama alisema tu kwamba babangu ni Mtanzania, lakini sijawahi kabisa kumjua. Alikuwa anazungumza pale Katsi. Aliagiza kinywaji cha whisky chupa nzima na kisha kuweka mezani. Alivyokunywa glasi tatu alienda msalani. Kuna mwanamume mmoja tajiri alivutiwa kweli kweli na Viki, na kila wakati alikuwa anamtazama. Kwa sasa alivyoona Katsi alikuwa ameondoka, akasogea kwenye meza yake na kisha kumuongelesha Viki Kiarabu, lakini Viki hakujibu chochote. Akamshika nywele akiwa anamsifia kwamba yeye alikuwa ni mzuri, na alivyoona kwamba Viki alikuwa haelewi kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza, akamshika kiuno chake kwa ajili ya kutaka kucheza naye. Hapo ndipo sasa Katsi akatokea. We mtoto wa malaya vipi tena? Katsi alikuwa anazungumza pale kwa jazba kwelikweli akitumia lugha ya Kiingereza. Hakusubiria jibu lolote, akamtanika ngumi ya pua huyo Mwarabu na kisha kumsukuma. Kaa mbali kabisa na mke wangu, mshenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli Katsi, na huku kifua chake kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini. Katika maisha yake yote kitu dharau alikuwa hapendi kabisa, na ndio maana alikuwa anataka kumshughulikia bwana mdogo huyo mwenye shobo na wanawake za watu. Watu walianza kujaa na mabaunsa walianza kutokea, ambapo walimtoa nje Katsi pamoja na mpenzi wake. Siku hiyo kwake ilikuwa ni kama imeharibika. Wakarejea tu chumbani kwa ajili ya kupumzika. Tukirejea tena huku Dar es Salaam Tanzania, siku hii ya leo kuna habari ilikuwa imepambwa kwenye vichwa vya magazeti. Mtumishi Ezekiel Joashi sasa kuisha habari yake. Habari kamili ukurasa wa 3. Mchungaji Ezekiel Joashi ni jambazi sugu, avamia Sonara na kuiba mamilioni ya fedha. Habari kamili ukurasa wa 4. Hivyo ndivyo vilikuwa ni vichwa vya habari ambavyo vilikuwa vinasomeka kwenye meza za magazeti mbalimbali asubuhi ya siku ya leo, na huku yeye alikuwa anamuonyesha mchungaji Ezekiel Joashi juu yake, na nyingine alikuwa yuko kanisani anahubiri. Meza nyingi za magazeti zilikuwa zimejaa watu wakitaka kusoma habari hiyo kwa kina. Habari hiyo kusema ukweli kabisa ilikuwa imechukua sura mpya kabisa. Watu waliokuwa na imani haba walikuwa na hukumu moja kwa moja kwamba alikuwa ni mchungaji feki. Mimi siku zote nilikuwa najua tu, yani bongo wachungaji wengi miyeyusho sana. Mungu anaendelea kuwaaibisha na bado wengine. Mzee mmoja alisikika alikuwa anazungumza vile. We umeona wapi? Yaani mchungaji akitaka gari kanisani waumini wanamchangia, lakini muumini akitaka gari kanisani eti anaombewa. Wewe uliona wapi? Si ni kweli kabisa jomba. Hata vitabu vya dini vyenyewe kuna sehemu vimeandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kweli kabisa, watu wengi wanaangamia ise. Eti siku hizi wachungaji nao wanaponya sijui walemavu, vipofu. Kwa nini wasiende mahospitalini ambako watu wengi wamejiandikwa wakawaponye? Matapeli wakubwa kabisa hawa. Mtumishi wa Mungu Ezekiel Joash alikuwa ndio topiki kubwa ya jiji siku hii ya leo, na kila mtu alikuwa anazungumza lake kumhusu yeye. Baadhi ya watu walikuwa wanamtetea wakiamini kabisa kwamba huo ulikuwa ni mpango wa shetani ambaye labda alikuwa ametumwa kuitingisha imani yake, lakini watu wengine walikuwa wanamkandia kwamba alikuwa ni mchungaji tapeli. Hata hivyo, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kubadilisha ukweli kwamba mchungaji Ezekiel Joashi alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, ni shetani tu ndio alikuwa kazini. Waumini wa kanisa lake walimiminika katika kituo kikubwa cha polisi Central Dar es Salaam, na huku wakiwa na mabango yakiwa yameandikwa kwamba mtumishi wa Mungu Ezekiel sio jambazi. Wengi walikuwa naimba nyimbo za kuabudu. Nje ya geti la kituo kikuu cha polisi kuligeuka kuwa kama kanisa. Defender tatu mali ya jeshi la polisi zilipaki nje ya geti, na huku kulikuwa na askari sio chini ya 20. Wote walikuwa na mitutu ya bunduki wakisubiria tu amri kutoka ngazi za juu ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Mkuu, kwa sasa hapa tunafanyaje? Askari mmoja ambaye alikuwa na cheo cha sajenti Alikuwa anamuuliza vile swali hilo mkuu wa kikosi hicho. Wacha kwanza tumpige simu OCD tuone anasemaje. Kamanda Kalumuna hakuwa na maamuzi. Kwa sasa pale pale alipiga simu yake ya mkononi akamtafuta OCD Charles Gulula ili kusudi apewe mwongozo juu ya tukio hilo la aina yake. Kusema kweli kabisa, tukio hilo lilikuwa ni tukio lililofanya mpaka waandishi wa habari wasogee karibu. Kiufupi ni kwamba mitaa yote ya Posta ilikuwa imetulia kwa muda. Waamini walikuwa wameiteka mitaa yote wakiimba na kuomba mchungaji wao Ezekiel Joash aachiwe huru. Kamanda, nafikiri kwamba unajua vizuri kabisa kitu gani ambacho kinaendelea, eh? Simu hiyo ilimkuta kamanda wa jeshi la polisi OCD Charles Kulula akiwa nyuma ya meza yake kubwa. Alikuwa ni kamanda mrefu mweusi na mwenye maamuzi magumu, na kila mtu alikuwa anamtambua. Haikuchukua muda, akatoa maamuzi. Piga risasi wote. Mkuu, unasemaje? Umenisikia vizuri kabisa kile ambacho nimezungumza. Nasema kwamba piga risasi za moto wote. Kusema kweli kabisa, kauli hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya ASP Dismas Mmasi ashtuke. Hakuwa anataka kabisa kuamini kwamba eti kauli hiyo ilikuwa imetoka kwa OCD na kwamba eti tayari alikuwa ni maagizo ambayo yalikuwa anatakiwa kutekelezwa, na alichokuwa anatakiwa kufanya ni kuambia vijana waache risasi za moto. Akatazama umati mkubwa wa watu ambao walikuwa ni akina mama na wanaume, akawatazama askari ambao walikuwa pembeni. Hakuwa tayari kabisa kuchukua maamuzi kama hayo ya kumwaga damu za watu. Akashusha pumzi nzito kidogo. Mkuu, vipi OCD amesemaje? Sajenti alikuwa anauliza pale swali. Alikuwa ni mwenye usongo mkubwa mno kwa sababu kelele za waumini wa kanisa wakiimba zilikuwa zinamkera kwa kiasi cha kutosha. Anasema kwamba yuko kwenye kikao. Wacha kwanza tumpigie RPC wa mkoa. Alikuwa anazungumza pale ASP Dismas Mmasi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba OCD haikuwa ni ngazi ya mwisho. Kwa sasa akamtafuta RPC wa mkoa hewani ili kusudi apate kusikia yeye maamuzi yake yatakuwa ni gani. Akamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa makao makuu ya jeshi la polisi. Na vipi OCD, umejaribu kuzungumza naye pengine? Ndio afande, nimezungumza naye. Na amekwambia kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali RPC. Hapo sasa ASP Dismas Mmasi alikaa kimya kidogo. Alikuwa anafikiria tu kitu gani akijibu kwa mkuu wake wa kazi, na tena alikuwa ni mkuu wa kazi katika ngazi ya juu kabisa. Amesema tu kwamba nikupigia wewe. Sawa, sasa nakupatia maelekezo. Hapo hapo ulipo, nitafutie kiongozi wa hilo kundi la watu na kisha njoo naye ofisini kwangu. Sawa mkuu. ASP Mmasi alikuwa anazungumza vile. Akashuka haraka haraka kutoka kwenye defender na kisha kuomba kuzungumza na kiongozi wa hawa watu waumini wa kanisa ambao walikuwa wamekuja kuandamana hapa kwenye kituo kikubwa cha jeshi la polisi wakishinikiza mchungaji wao Ezekiel Joash aachiwe kwa sababu hakuwa jambazi. Mimi hapa ni mwinjilisti wa kanisa afande. Unaitwa nani? Naitwa Ebeneza Kawedi. Sawa, nifuate mara moja. Alikuwa anazungumza vile askari huyo wa jeshi la polisi. Mwinjilisti Ebeneza alisita kidogo. Alikuwa anajua tayari alikuwa anakwenda kulala mahabusu. Hata hivyo alijipatia moyo na kisha kumfuata askari huyo kwa nyuma. Ofisi ya RPC Sara Daniel Matemu haikuwa mbali. Mara baada ya kufika waligonga mlango na kisha kuingia ndani. RPC alikuwa ni mwanamke wa makamo, lakini alikuwa ni mkubwa kicheo. Sare zake mabegani zilikuwa zimechafuka kwa nyota, na ASP alivyoingia tu ndani alichapa mguu wake chini na kisha kupiga saluti kama salamu za heshima. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. RPC Sara Daniel Matemu alitoa salamu hiyo, na huku alikuwa na tabasamu kwa kumtoa hofu. Mwanamke huyo siku zote alikuwa anaamini kwamba mazungumzo ya amani ndiyo suluhu ya kila kitu. Hata siku moja katika kazi yake hakuwa anapenda kabisa kutumia nguvu ama hata kutoa amri kwamba silaha ya moto itumike. Yeye kitu cha kwanza kabisa alikuwa anapenda kutanguliza mazungumzo. Mimi naitwa RPC Sara Daniel Matemu, ni RPC wa mkoa kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kuna shida gani huko mtumishi? Alikuwa anauliza pale swali RPC. Mwinjilisti Ebeneza Kawedi akaanza kujieleza mambo yalivyokuwa mpaka wakamzushia mchungaji wao kwamba alikuwa ni jambazi. Kwa sasa kile ambacho alikuwa anahitaji wao ilikuwa ni kwamba mchungaji wao aachiwe huru. Lakini sisi hatujasema kabisa kwamba mchungaji wenu ni jambazi mtumishi. Ama ulisikia popote sisi kama jeshi la polisi tumesema kwamba mchungaji wenu ni jambazi? Hapana afande. Lakini magazeti yote yameandika kwamba mchungaji wetu ni jambazi. Lakini tambua kwamba wale ni watu wanaofanya biashara. Mr. Ebeneza, mchungaji sio jambazi. Sisi kazi yetu ni kupeleleza, na mara baada ya hapo atakwenda mahakamani ambako huko ndiko atatoa hukumu. Na kama yeye sio jambazi ataachwa huru. Alikuwa anazungumza pale RPC. Ilichukua dakika kama 15 nzima kumwelewesha Ebeneza Kawedi na kumpatia somo jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda. Na alivyoona haitoshi, RPC alisimama wima na kisha kutoka na nje, ambapo nyuma yake mlinzi wa kike ambaye alikuwa na bastola kiunoni na amevaa suruali ya kaki aliunga mkia na akawa nyuma ya RPC Sara. Wakatoka mpaka nje kabisa. RPC aliwatazama waumini jinsi vile ambavyo walikuwa wengi na akawaomba wapunguze jazba kwa sababu kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Haikuchukua muda mrefu sana. Ni kweli kabisa waumini wote waliondoka pale kituoni bila umwagaji wa damu wowote kutokea. Kwa sasa kama kauli ya OCD ingefuatwa kwamba askari wamimine risasi kuwaelekezea waumini, basi hali ingekuwa ni mbaya sana. Tukielekea tena upande wa pili, Bwana Martin Chalamila alitoka Iringa na huku alikuwa ni mtu mpya kabisa. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea mara baada ya kupoteza fahamu muda ule, lakini aliambiwa tu kwamba alikuwa amekufa na kisha akafufuka siku ya nne. Jambo hilo likamfanya awaze sana. Kifuani alikuwa na chale nyingi mno na tumboni mwake alikuwa na kidonda kidogo ambacho kilikuwa kimeanza kukauka. Hakujua kabisa kidonda hicho kilikuwa kinamaanisha kitu gani, lakini sharti ambalo alikuwa amepewa ndilo likamfanya awaze sana. Sasa Martini, tunarejea Dar es Salaam, na kuanzia sasa utaishi kwangu. Zile milioni 5 ambazo umepewa kama ulivyoambiwa, nunua bodaboda moja ama fanya biashara yoyote kwa kutumia huo mtaji. Sawa sawa. Jafe alikuwa anazungumza vile, na muda huu alikuwa barabarani ndani ya gari wanarejea huko Dar es Salaam. Mawazo ya Martin Chalamila hayakuwa hapo kabisa. Alikuwa anawaza tu sharti gumu ambalo alikuwa amepewa. Hata hivyo aliacha mambo kama yalivyo. Jafe alitekeleza kile ambacho alikuwa amemwahidi Martini, kwa sababu ni kweli kabisa mara baada ya kufika Dar es Salaam Martini alianza kuishi kwake. Kesho yake walielekea posta, walinunua bodaboda moja ambayo alipewa kijana aiendeshe kwa mkataba. Haukupita mwezi mmoja, dereva huyo wa bodaboda alipata ajali mbaya kweli kweli mara baada ya kugongana na lori. Taarifa zilipomfikia Martini aliumia sana. Ndugu wa marehemu walimfuata Martini na kumpatia lawama. Lakini Jafe akaingilia kati kwa kuwapatia pesa shilingi milioni 2 kama rambirambi, na huku alikuwa anaomba msiba huo ausimamie yeye mwenyewe. Kwa hivyo ninawaomba sana jamani, na tutamzika katika makaburi ya Mwananyamala. Jafe alikuwa anazungumza vile kuwaelekezea ndugu wa marehemu, na kwa sababu ndugu hawa hawakuwa na uwezo, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na kipingamizi. Ni kweli kabisa, jioni ya siku hiyo dereva huyu bodaboda ambaye majina yake alikuwa anaitwa Abdalla akazikwa katika makaburi ya Mwananyamala katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kila mtu akarejea tu kuendelea na shughuli zake. Kwa sasa hapa Martini tambua kwamba Abdalla hajafa. Jafe alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Martin Chalamila mara baada ya kufika nyumbani. Unasemaje Jafe? Lakini si tumemzika tayari kule makaburini Mwananyamala Jafet au? Njoo kwanza nikuonyeshe. Alikuwa anazungumza pale Jafe na huku alikuwa anaingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani walipanda ngazi mpaka kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa katika mkono wa kushoto. Jafe alitoa funguo na kisha kufungua chumba. Butwa alilopigwa nalo Martin Chalamila halikuwa na mfano wake kabisa. Macho yalimtoka kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakiona.
Hakuamini kabisa mara baada ya kumwona Abdalla yuko katika kona alikuwa amekaa. Mwili wake wote pia ulikuwa unatoa funza. Kwa sasa kazi imeshaanza Maritini. Na wale funza ambao unaona wanatoka katika mwili wake zile zote ni pesa. Nenda kafungue lile begi pale. Alikuwa anazungumza pale Jafe. Maritini akiwa katika hofu kubwa iliyomzidi uwezo, akatembea mpaka kwenye begi ambalo lilikuwa ni begi la chuma. Ni kweli kabisa akalifungua. Mapigo yake ya mbio bwana Maritini akaanza kwenda moyo kwa kasi ya ajabu. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuona mabongoto ya pesa yalikuwa yamepangwa. Upande mmoja kulikuwa na dola za Kimarekani na upande wa pili kulikuwa na noti pesa za Kitanzania. Begi hilo la chuma kubwa lilikuwa limejaa pesa nyingi mpaka juu kabisa. Maritini Chalamila alifikisha macho akidhani kwamba labda pengine alikuwa naota, lakini ukweli kabisa ni kwamba hakuwa ndotoni. Huu ulikuwa ni uhalisia kabisa, alikuwa anaanza kuuaga umasikini. Moyo wake bwana Maritini ulilipuka sana. Hakutaka kabisa kuamini kama hiyo ilikuwa ni ndoto ama ilikuwa ni kweli kabisa. Alikuwa ni kama vile ameganda, anazitolea macho pesa ambazo alikuwa anaziona ndani ya begi zilikuwa zimejaa mpaka juu kabisa. Vitu vingi sana vikaanza kupita ndani ya akili yake bwana Maritini. Akaanza kujenga taswira namna vile ambavyo atakuja kuwa homa ya jiji. Aliwaza jinsi vile ambavyo atakavyonunua jumba kubwa la kifahari pamoja na magari ya gharama ya kutembelea, na huku akiwa anatesa tu katika kumbi za starehe katikati ya mji. Akili ya Maritini ilikuwa mbali kabisa mpaka pale Jafe alivyomtingisha. Vipi tena Maritini? Jafe alikuwa anamuuliza pale swali. Ni wazi kabisa Maritini alionyesha mshangao wa wazi kabisa mpaka akabaki mdomo wazi. Alivyoshtuliwa akafumba mdomo na kisha kumtizama Jafe. Kwa sasa Jafe, ina maana kwamba hizi pesa zote ni za kwangu au? Ndiyo Maritini, pesa zote hapa ni zako. Na hizi ni pesa kidogo sana kaka. Yaani kama ni picha ndio kwanza, hii ni trailer. Hatujaanza kabisa kutazama movie kamili. Haise. Hivi Jafe, miaka yote nilikuwa wapi? Mbona huku unaniambia mapema kabisa kwamba huku kuna mambo mazuri kama haya Jafe? Siku zote wahenga wanasema kwamba kila jambo huwa linakuwa na muda wake Maritini. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba muda ulikuwa hujafika na sasa muda wako ndio umefika. Alikuwa anazungumza pale Jafe. Jumba lake Jafe ambalo alikuwa anaishi lilikuwa ni kubwa na ghorofa zilikuwa ni tatu kwenda juu. Nje pia kulikuwa na magari ya kifahari yalikuwa yamepaki, na hiyo ilikuwa inafanya Maritini ajione kama amekuwa Jafe na yeye akiamini kabisa kwamba siku moja atakuja kumiliki bangalo kama hilo. Walikaa sebuleni wakinywa pombe na kufurahia ushindi ambao walikuwa wameupata. Kwa sasa Maritini inabidi hii nyumba nikuuzie, lakini kwa sharti moja. Jafe alikuwa anazungumza vile. Sharti gani hilo Jafe? Sharti ni kwamba kile chumba kule juu haruhusiwi mtu yoyote wale kuingia. Ah, hilo halina shida kabisa Jafe, mbona sharti dogo tu hilo. Tutazidi kuzungumza zaidi, lakini kuna nyumba yangu namalizia kujenga. Mara baada ya miezi miwili itakuwa tayari na kisha wewe na kuuzia hii. Unajenga wapi? Najenga Bagamoyo. Nimenunua karibu kabisa na ufukwe wa bahari. Aisee, hongera sana brother. Maritini alikuwa anazungumza vile, na kwa sasa tayari alikuwa anajua na kwamba amekuwa tajiri. Kichwa chake bado kilikuwa kinafikiria mamilioni ya pesa ambayo alikuwa ameyaona kule chumbani. Alikuwa anatamani kwenda kuchukua pesa, lakini akaambiwa kwamba asubirie kwanza asiwe na papara. Ndege akiwa wako siku zote hauna haja kabisa ya kutumia manati. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Jafe. Maritini pamoja na Jafe walizungumza mambo mengi kwelikweli siku hiyo, hususan kuhusu utajiri wa pesa na namna gani masharti yake yalivyo kwa ujumla. Maritini alilala nyumbani kwa Jafe na kulivyokucha asubuhi akaambiwa aingie ndani ya chumba ambacho alikuwa amewekwa Abdalla, ambaye walidhani kwamba alikuwa amekufa tayari na walikuwa wamemzika katika makaburi ya Mwananyamala.
Kitendo cha Martin kuingia ndani alikuwa anazidi kustaajabu zaidi, kwa sababu chumba kilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa amekiona jana jioni. Siku hiyo chumba kilikuwa kimejaa pesa mpaka nyingine zilikuwa sakafuni tu. Chota tu unazotaka Martin, kuwa huru, Jafe alikuwa anamwambia vile Martin. Martin alikuwa na hisi alikuwa anapagawa. Hata hivyo alichota shilingi milioni 5 na kisha kuziweka ndani ya begi na kisha aliondoka zake, na huku kichwani alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu kila biashara ambayo ilikuwa inamjia kichwani mwake alikuwa anaona kwamba ilikuwa haifai kabisa. Kabla hata mwezi mmoja haujapita, Martin Chalamila alikuwa gumzo katika jiji lote la Dar es Salaam. Alichokifanya lilikuwa ni jambo moja tu, kununua nyumba 3 kwa mpigo katika maeneo ya Ubungo Kibangu. Nyumba zote akazivunja na kisha kutengeneza magorofa ili kusudi ziwe kama hosteli za wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tofauti na hosteli nyingine, zake zilikuwa ni za kisasa kabisa na bei yake ilikuwa ni sawa na bure kabisa. Vyumba vyote pia alikuwa ameweka AC pamoja na TV kubwa. Mbali na hapo, kulikuwa na wazi mkubwa na sehemu pana ya kusomea wanafunzi, na kila mtu ambaye alikuwa anauona huo ujenzi alikuwa na staajabu mno. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10. Tutaanzia hapa hapa kwenye mabadiliko makubwa ya maisha ya Martin Chalamila. Mimi naitwa Felix.